Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu, hii ni Spoti Mix Online. Tunakuletea taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu ya Spoti Mix Online, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukijipatia taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani, bila kusahau uchambuzi wa kina kabisa kwa habari za michezo pamoja na burudani. Na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. E bana, hii siku ya leo ilikuwa ni siku kubwa sana kuhusiana na hukumu ya mchezaji Feisal Salum Abdallah ama Feitoto, wengi wamezoea kumuita hivyo. Ilikuwa ni ile siku ya maamuzi juu ya kesi yake dhidi yake pamoja na kikosi cha wananchi Yanga. Na hii siku ya leo TFF waliweza kukaa kwa pamoja meza moja kati ya uongozi wa wananchi Yanga pamoja na Feitoto mwenyewe kuhusiana na shauri lake la kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini tunaweza tukasema ya kwamba ngoma bado ni ngumu. Hakika hii kesi ni nzito kweli kweli, huenda kukawa kuna maamuzi mengine yataweza kuchukuliwa hapo mbeleni mara baada ya hii siku ya leo kutofikia mwafaka na TFF kuweza kutangaza kusema ya kwamba majibu ya kile ambacho kimekaliwa hii siku ya leo yanakuja hapo siku ya mbeleni. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na kukaa kuona nini majibu ambayo yameweza kutolewa na TFF pamoja na makubaliano ya pande zote mbili, kuona je, Feisal Salum Abdallah Feitoto atarejea tena ndani ya kikosi cha Yanga ama ataamua kuondoka zake na kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Basi majibu kutokea ndani ya TFF yatakuja hivi siku ya karibuni kama wao walivyoweza kutangaza hii siku ya leo, japokuwa inaonyesha ya kwamba Feitoto huenda akaondoka ndani ya Yanga na kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine, licha ya kwamba Yanga nao bado wanadai kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na kikosi hicho. Kwa hivyo basi siku za hivi karibuni TFF wataweza kutoa matokeo maalum ya kwamba mchezaji huyo ataelekea wapi. Wewe unadhani mchezaji huyo aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Yanga ama aondoke zake kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kila siku masaa 24 kwa habari za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Spoti Mix Online.